Ebana, mambo vipi mwanamichezo? Wakati timu mbalimbali zipo sokoni zikisaka vipaji, zikisaka nyota wapya ambao watakuja kuongeza nguvu kwenye vikosi vyao kwa ajili ya msimu bora wa 2024-2025. Young Africans wakiwa wamefungiwa na shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA, lakini pia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Sasa basi, kutokana na kile ambacho kinaendelea ndani ya Young Africans, Wilson ORUMA anasema mimi namuelewa sana Engineer Hersi Said. Humu hakuna mchezaji wa kulipia dola 120,000. Usajili ni kamari, lakini kulipa hii pesa kwa mchezaji ambaye tayari alishashindwa Tanzania ni ubadhirifu. Kwangu hata hiyo dola 20,000 waliolipa ambayo inasema imelipwa ni nyingi, na alitakiwa abaki huko huko benchi. Sasa sema hivi, inabidi mkalipe FIFA, ndo gharama kufanya maamuzi mabovu. Nilionya tangu asubuhi, huu ni usajili ambao wala haukuwa na ulazima wowote, na lawama zangu zaidi ni kuwa haya maamuzi mabovu yalifikiwa baada ya kuwa una taarifa sahihi na una ushahidi wa kutosha kwamba huyu mchezaji hafai kuja kucheza kwenye klabu kubwa na kongwe Tanzania kama Young Africans. Si mchezaji mwingine bali anayemzungumzia Wilson ORUMA hapa ni Augustine Okrah Magic, ambaye taarifa zinaelezwa pia kocha Miguel Gamondi amewapa Young Africans option mbili tu. Ili abaki Augustine Okrah atafanya mazoezi na under 20 wa Young Africans, lakini ili abaki Augustine Okrah afanye mazoezi kwenye timu kubwa, basi yeye alikuwa tayari kuondoka na kuiacha Young Africans. Ndipo maamuzi yalipofikiwa baada ya Young Africans kuona hapana shari kuachana na Augustine Okrah, na yeye tayari inaaminika anawadai bado dola 100,000. Hivyo basi watakaposhindwa kumlipa baada ya makubaliano ambayo wamekubaliana naye, atakimbilia FIFA kwa ajili ya kwenda kuwashtaki Young Africans. Ndicho anachokisema Wilson ORUMA. Anasema yeye amemuelewa sana Engineer Hersi kwa maamuzi ambayo amefanya kwa Augustine Okrah kumwacha, lakini pia kwa pesa ambazo amelipa ni stahiki na asiongeze pesa zozote, licha ya kuwa sasa tayari FIFA akishawafungia Young Africans itawalazimu kulipa. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba walijua Augustine Okrah ni nani, kwa maana tayari alishacheza Tanzania na wakamrejesha, wakaamini atakwenda kubadilika, lakini usajili ni kamari, na kamari kwa sasa kwa Augustine Okrah Young Africans imewakataa.